Mkoa wetu wa Kagera huu upo kwenye mipaka na hakuna mkoa wowote Tanzania ambao una mipaka mingi kama Kagera. Mtakapokaa na afande IGP, hebu oneni umuhimu wa mkoa wetu wa Kagera kuwa na kanda maalum.
Ni mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila akitoa maombi yake kwa kamishina wa operation na mafunzo Tanzania Awadh Juma, na hii ni baada ya kushuhudia zoezi la utiaji wa saini wa mkataba wa makubaliano ya ujenzi wa kituo kikubwa cha polisi ambacho kitagharimu zaidi ya bilioni 1, na mkataba huo umesainiwa kati ya jeshi la polisi Tanzania na kampuni ya Tembo Nickel ambao wanatarajia kuanza kuchimba madini katika mgodi wa Kabanga uliopo wilaya ya Ngara mkoani Kagera.
Sijui namna kuliweka, lakini kama ndio mkoa ambao mauaji yake yako mengi, na ukiangalia mauaji sio kwamba sana yanasababishwa na kutokufanya kazi kwa jeshi la polisi au vyombo vya dola. Mimi ukiangalia si wamegombana kwenye mapenzi huko ndani, wamepigana, wamekufa. Wamedhulumiana shilingi 2000, wameanza kupigana, wamekufa. Sijui wamefanya nini, wamekufa. Kwa kuna mauaji. Uwepo wa mgodi huu kitakuwa kama kivutio kwa watu kutoka kwenye mataifa mbalimbali kuingia hapa kwetu Bugarama. Swali nitakalokuwa nalo mkuu wa mkoa, umeingiaje, na kama umeingia kwa haki au umeingia kinyemela? Kwa nitoa wito kwa wenzetu wa uhamiaji kuhakikisha kwamba watu wote wanaoingia hapa wanakuwa na vibali maalum. Na mgodi huu tusipoulinda sisi, inawezekana pengine kawa chachu ya kuharibu amani katika maeneo yetu. Niombe maombi machache kwako kamishna wa polisi, utupelekee. Najua mimi kwa dhamana yangu na uwezo wa kuzungumza na waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Masauni, lakini kabla sijazungumza naye, na nyinyi hili muondoke nalo kwamba hapa kitajengwa kituo cha polisi chenye hadhi ya mkoa ambapo atapaswa kukaa mtu mzito kidogo. Sasa niombe kwamba labda anzeni kuliangalia, mtu atakayekaa hapa kama atakuwa ni mzito ana nyota 3, basi angalau naye aitwe OCD. Kama naye aitwe OCD, maana ombi langu ndani ya hilo, oneni kama mnaweza mkafanya wilaya maalum kipolisi, kwa sababu mgodi huu kama nilivyosema utakaribisha watu wengi sana. Kwa hiyo ningeliomba pia mwanze kuangalia namna gani mnavyoweza kufanya ili hadhi ya kituo iendane na hadhi ya mkuu wa kituo na iendane na hadhi pia ya ukanda kwa ujumla kuwa angalau maalum kidogo. Lakini na imani kabisa kwamba mgodi huu utakapoanza kufanya kazi vizuri, inawezekana contribution yake katika pato la taifa ikawa ni kubwa sana, na pengine inawezekana hata kodi tu za kawaida ambazo watakuwa wanalipa pengine inawezekana zikawa ni kubwa sana. Sasa niombe kwamba ombi ambalo limeletwa na RPC, kwa kweli IGP akaelezwe kwa yakini kabisa, na mimi kwa muda wangu nitamueleza waziri wa mambo ya ndani, lakini zaidi pale nitakapopata fursa nitamueleza pia Mheshimiwa Rais. Lakini naomba lianzie kwenu kiutaalamu kwamba hatuhitaji polisi ili kuja kunyanyasa watu huku, hapana. Tunahitaji polisi ambao wanaweza kuja kulinda huu uwekezaji wa kimkakati uliofanywa na serikali kupitia Tembo Nickel. Lakini jambo la tatu, kwa nini tunaomba hili? Tunaomba ongezeko la askari kwa sababu mkoa wetu wa Kagera huu upo kwenye mipaka na hakuna mpaka na hakuna mkoa wowote Tanzania ambao una mipaka mingi kama Kagera. Kwanza tunahitaji maafisa uhamiaji wengi, tunahitaji askari polisi wengi, pamoja na vyombo vya dola vyote kwa ujumla katika kujiimarisha. Na katika hili ombi langu muhimu sasa, mtakapokaa na afande IGP, hebu oneni umuhimu wa mkoa wetu wa Kagera kuwa na kanda maalum. Sijui namna kuliweka, lakini kama ndio mkoa ambao mauaji yake yako mengi, na ukiangalia mauaji sio kwamba sana yanasababishwa na kutokufanya kazi kwa jeshi la polisi au vyombo vya dola. Mimi ukiangalia si wamegombana kwenye mapenzi huko ndani, wamepigana, wamekufa. Wamezulumiana shilingi 2000, wameanza kupigana, wamekufa. Sijui wamefanya nini, wamekufa. Kwa hiyo kuna mauaji ya namna hiyo mengi. Kwa hiyo ningeliomba pengine kama mlivyofanya kule Mara, basi angalau Kagera pia mtutazame vizuri kwamba angalau na kwenyewe kuwe na sifa ya kuwa na ukanda maalum. Nimeambiwa hapa kwamba mgodi huu na management kwa ujumla, mpaka sasa watu ambao wanafaidika kwa uwepo wa mgodi huu kwa kuajiriwa moja kwa moja si chini ya watu 100, lakini vile vile kuna makandarasi chini ya 200. Maana yake ni kwamba watu zaidi ya 300 wanafaidika moja kwa moja kwa uwepo mgodi wetu.
Na mipango yao ni kutoa ajira zaidi ya 1500 ambazo hizi ajira zitakuwa ni za Wanabugarama na Watanzania kwa ujumla wake.
Tuko hapa kijiji cha Bugarama, ya kata ya Bugarama, na tupo kwa ajili ya tukio muhimu sana la utianaji wa saini ya mkataba au makubaliano maalum ya utoaji wa ulinzi maalum baina ya Jeshi la Polisi Tanzania na kampuni ya Tembo Nickel ambayo inashughulika na uchimbaji wa madini aina ya nickel. Lakini pia katika tukio hili ambalo limeshuhudiwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera ambaye pia ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, Mheshimiwa Albert Chalamila, ambaye ndiye ameshuhudia tukio hili na ametoa maombi kama matatu. Kwa hiyo katika hayo mimi kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi nimeyapokea na nitayafikisha kwa afande IGP, lakini kwa haraka haraka swala la uanzishwaji wa wilaya ya kipolisi kwa haraka naweza nikasema ni jambo ambalo linawezekana kwa sababu tumeona ya harakati zilizopo, lakini pia uongezaji wa askari kwa haraka ni jambo ambalo tumeona lina umuhimu wake. Nafikiri pia ni mwashue Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hayo mawili nafikiri tunaweza tukaenda nayo kwa haraka ili kuhakikisha kwamba usalama kwenye eneo hili unaimarika zaidi, na hasa tukizingatia kwamba tayari tumeshakuwa na uhakika wa kuwa na kituo kikubwa ambacho kitakuwa na hadhi ya kuweza kuwa na msimamizi au mkuu wa polisi wa wilaya kutokana na uwepo wa kituo ambacho kitajengwa chenye hadhi kubwa, usafiri na mambo mengine. Tumia fursa hii ya pia kutoa onyo na angalizo kwa watu wale ambao wanadhani sasa uwepo wa mradi huu au uwekezaji huu kwao itakuwa ni fursa za kufanya uhalifu, kwamba Jeshi la Polisi, vyombo vyote vya ulinzi na usalama tumejipanga ili kuhakikisha kwamba wale wachache ambao wanajihusisha na uhalifu hawatapata fursa hiyo, na tutachukua hatua kali dhidi ya mtu yeyote ambaye atajiingiza kwenye uhalifu. Kwa hiyo hawa wahalifu ni vizuri wakaachana na mambo ya uhalifu na wakatumia uwekezaji huu sasa na wao kufanya shughuli halali za kujipatia vipato halali ambavyo vitawaingizia fedha za njia ambazo ni halali badala ya kufanya uhalifu.